Tunamshukuru Mungu sana kwa wakati huu. Niko na bibi wa miaka 60 ambaye ni mama yangu ama mama yetu mzazi, bibi wa miaka 60.
Amen. Amen.
Lakini jana wakati tuko ibadani nilikuwa nacheka sana, yani nakuta mambo yakiongelewa tu, kuna pointi zimeongelewa, nakuta anaandika.
Ndiyo. Anaandika.
Nikasema hivi wabibi kweli wanaandikaga? Yani
Wabibi sio tu wabibi, unakuta ni binti ana miaka 20, 25, hana muda wa kuandika.
andika.
Andika kabisa hivi kwa utulivu. Ametenganisha haya ya kwanza, mwenye ndoto kubwa, ametoa maelekezo hapa, ameandika na kitabu chake Waebrania 12:2, ameruka amekuja tena, we umkuti mtu.
Kwa sababu mimi nilijua labda vijana ndio wafurukutaji kutaka kufikia hatua fulani. Kumbe Mungu haangalii umri, anachoangalia ni ufurukutaji.
Amen.
Unataka kwenda wapi?
Kabisa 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 kabisa.
Unataka kufika wapi?
Ni kweli.
Mimi nikajua Mungu anawasamehe wazee, yani vyovyote wao.
Hivyo hivyo alivyo.
Eti mama, Mungu anawasamehe wazee.
Kwa Mungu hakuna uzee, na ndio maana Mungu anaangalia mwisho, haangalii mwanzo.
Ndio. Amen.
Sasa wewe ukisema hapa nimefeli, wewe ukafeliage mbele utakapokuwa umeishia kwamba hapa sasa mkono hauandiki.
Amina. Ndio.
Kama mkono sikio linasikia na mkono unaandika,
Kata kwa simu kako.
kwa lazima ufanye nini? Uandike, inakusaidia kwenye kumbukumbu.
Ndio. Safi sana.
Kwa hiyo unakuwa unakumbuka, kwa sababu wazee wanasema eti hawana kumbukumbu.
Je, hawana kumbukumbu kadri inavyozidi.
Mungu ananisaidia mimi nakumbuka.
Kwa hiyo unakuwa unakumbuka ni kwa mfano nini? Kwa sababu wazee wao wanakuwa wameshajikatia tamaa. Mtu akishafikisha miaka 50.
Yeye ni kusubiri tu Mungu amchukue.
Yeye ni mzee.
Mimi ni mzee.
Ndiyo.
Sasa wewe unakuwa unatafakari nini? Yaani au unatafakari gani kuhusu Mungu mpaka unafanya jitihada zote hizi?
Amen. Amen. Amen.
Ninatafakari kwa sababu nini? Mimi ni mwanafunzi, kwa sababu Yesu hajarudi bado, kwa bado naitwa ni mwanafunzi.
Ndiyo. Ndiyo.
Unaona? Kwa ninahitaji kujifunza bila kukata tamaa.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Ninakaa darasani na mimi nijifunze nipate kuelewa kama watu wengine wanavyoelewa, ili nisije nikakosea.
Alafu zaidi ambacho tunajifunza kwake, naonaga mtu yeyote ambaye si kama hapa bibi si anakuja hapa, si baba tuseme kwa kawaida ni mkwe. Anakuja kwa mkwe, kwa mtu ambaye amemuoa binti yake. Yaani kwa kawaida unakuta anapokuwa amekaa ibadani kwanza anapokuwa anakadiria, anasema nini huyu si amemuoa mwanangu? Anasema nini? Yaani unakuta amekaa tu yupo yupo, lakini ile nidhamu amekuja kwa ndugu.
Kwa ndugu.
Lakini unakuta au anahubiri mama ambaye ni mtoto wake, au anahubiri baba ambaye ni mkwe wake. Anapokuwa ametulia mpaka hizo pointi zote ameandika. Hapo hakujua kama tutaangalia daftari lake. Alikuwa anaandika tu ili akienda Rugombo akirudi Tukuyu aendelee kukumbushia na kuona yanayoendelea Mbeya kambi kuu, kwa sababu najua na yeye ni kikosi kazi Rugombo tu, ila anaendelea kujipanga panga vizuri. Sasa unashangaa huo ufahamu wa kupangilia pointi vizuri hivi na kuandika. Alafu anayehubiri kwa kawaida ni mkwe wake.
Tumeokoka ili turahisishe njia ya watu wengine.
Ndiyo. Wengine ndio. Hapo angalia.
Hata ukisoma cha Mhubiri wa kwanza
Somo la Mhubiri wa kwanza hapa.
ameandika kwa ubora kabisa.
Amesema mtu si mtu, mtu si jinsia.
Ndio.
Alafu mwishoni mtu ni akili.
Ni anayoyafanya ni akili.
Mtu ni akili au mtu ni yale anayoyafanya.
Hapana, bibi Mungu akubariki.
Sasa nashangaa sana kwamba ni bibi anapambana, anafurukuta.
Ndio.
Na kuna mabinti wanasema kwamba au vijana wanasema hao wazee wanamaliza maliza, wanatakiwa wakae sana kwa Mungu, sio vijana, sio mabinti. Sisi tunatakiwa tule maisha kidogo, alafu mwishoni
Ndio tukizeeka zeeka ndio tuje tukimbilie kwa Mungu.
Sasa mnaweza kuandika kama huyu.
Hiyo hesabu ina Mungu mwenyewe.
Ndio.
Kwa sababu nini? Kaafya kangu mimi hakakuwa vizuri. Lakini Mungu aliponipa tu mwanya, kwanza mimi nikija hapa siji kama watoto.
Ni kweli nimekuona bibi, tumekuona.
Unaona? Sawa, nilikuja wakati kahoma kananisumbua, lakini nilipokuwa nimepewa angalau nguvu kidogo, siwezi kupitwa na hili darasa.
Ndio.
Ninakaa inabidi na mimi nijikakamue nianze kuandika.
Ndio. Amen.
Akili yangu itakapotulia naanza kusoma, kumbe nimejifunza kitu hiki.
Sawa. Ndio.
Kwa Mungu tunafurukuta tu.
Kwa kweli.
Na alikuja mgonjwa, alikuja ili aende hospitali, lakini kwa msaada wa Mungu kafanya ibada, na kwa moyo wa ibada alionao, basi anarudi kwake, hata hospitali hajaenda.
Ndio. Ndio. Amefika hapa Asante kwa Mungu. Amina.
Mungu kamsaidia akapona hivi, anataka kuanza safari ili arudi kwake.
Amina.
Ila mimi nashukuru Mungu sana kwa sababu nikiangalia hata pointi moja hapa anasema lazima upambane sana. Watu wamtamani Mungu, watu wamtamani Mungu wako na wamsemeseme sana.
Amina.
Yaani
Tupite tu tuangalie hata unapoonaga muda mwingine, si unaonaga watu wako bize bibi wanaandika, pita sasa, kagua madaftari angalia vinavyokuwa vinaandikwa.
Wengine wanaandika tu vitabu havina maelezo yoyote.
Yaani uelewi chochote. Yaani unamwona ametulia hivi, ameinama, yuko bize, mtu wa Mungu yuko bize. Unajua kuna chochote ambacho anakifanya, kumbe hata yani ukipitia daftari lake hamna cha kujifunza.
Anaandika tu vitabu mwanzo yake alichojifunza sijui.
Ni kwa Waebrania 10 anaandika, lakini kwamba kuna pointi amepata, kuna maelezo ameendelea akanukuu, hiyo ni adimu sana kwa kweli.
Sio rahisi.
Tunayo kujifunza mengi sana kwa bibi yetu.
Ni jambo la kumshukuru.
Mungu akubariki sana.
Ufurukutaji mimi kinachoniumiza tu kwa sababu mtu hawezi kufurukuta bila wazo.
Ni kweli, ni kweli.
Kinachomtesa sana ni wazo alilonalo, anataka kufika wapi.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Huwezi ukafurukuta kama wewe ni upo upo tu. Na ndio maana malaya wanafurukuta kwa sababu ya malaya wao, wazo.
Wanapambana kabisa
Yaani mwizi naye anafurukuta kulingana na wazo lake.
na wazo alilonalo.
Kwa hiyo mwanadamu lazima awe mpambanaji, hata kama ni mzee, na wazee wamejidekeza sana.
Ndiyo. Sana wamejiendekeza.
Lakini mama huyu basi kuna siku tu tutapita kwake, kuna siku tutapita kwake ili tuone mazingira, kwamba tukuonyeshe kwamba hapa wamelima wao, hapa wamepanda wao, usafi wa ndani miaka 60, usafi wa ndani wamedeki wao.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa kabisa. Amina. Pambana.
Nabeba pampu, nimepanda kahawa, nabeba pampu, napigilia wadudu. Sasa tumebaki mimi na baba, atakaye tupigilia nani?
Sasa
Ni nani?
Nani?
Napiga wale wadudu, napiga, basi nikishamaliza napumzika.
Jamani.
Nitakapokuwa nimeishia nimechoka, basi nasubiri siku nyingine ili nimalize shamba. Mambo yanaenda.
Nilicheka sana mzee alisema Mungu alituumba tufanye kazi.
Tufanye kazi.
Wanasemaje madaktari mimi nikapumzike wakati Mungu alituumba tufanye kazi?
Asiyefanya kazi na asile.
Asiyefanya kazi na asili hapo yuko hospitali wamemkataza apumzike.
Na alisema nasikitika kwa sababu anamwambia Mama Esther, nasikitika kwa sababu nimemwachia mke wangu afanye peke yake kazi. Sasa na mimi nisimfikirishe, lazima niangalie majani ambapo yapo, napalilia. Namwambia baba, saa hizi hapa pako vizuri, nimeshapapalilia. Anasema yeye asante, lakini japokuwa unaumia sana kufanya kazi, ambia ndio, inabidi tuzalishe. Siku nyingine tukizalisha sana, tutakuwa tunaweka vibarua, wanatusaidia.
Ndiyo.
Hii nguvu hii na mimi niitumie kidogo, nikifikia pako siwezi kufanya, lakini hivi vitu vitatusaidia baadaye.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Tunaweka vibarua ili watoto tusiwalemee wakati wapo kwenye Injili.
Unaona akili
Hayo mawazo adimu. Mtu anaweza salimia watoto.
wakati mama unafikiri kuanzia miaka 45 anaona kuishi kwa watoto.
kila
Mbali mbali.
Anaacha kulima, anaacha kufanya kazi miaka 45.
36. We unachelewa kumtumia hela huku mimi mwingine sasa
anasema tuma hela sasa hivi.
Waulize, mimi sijawahi wapigia watoto
unafikiri yule
Hapana, hapana.
wangu simu eti leo
Hapana, hapana.
jamani.
nimelala na njaa ni nani.
Naomba nitumie hela.
Wao wenyewe wananikumbuka wao kwa wakati wao.
Alafu nachokishangaa bibi hata mama akikupa 5,000. Yaani unashukuru, unaona hii ni kubwa tena. Sasa kuna mzazi mwingine alichekesha mtoto wake amejipiga piga ametuma 10,000. Mama nimekutumia ka 10,000 ununue mboga, umekaona? Nimeiona 10,000 nayo ni hela. Anamjibu
Nikutolea.
ya kutolea hujaweka hapo nitakula nini? Nimeiona 10,000 ni hela. Yaani anatukana. Kwa hiyo mimi huo moyo bibi naupenda sana.
Mimi ni mzima, mi bado kwa hapa Yesu amenisaidia pakubwa.
Sana sana sana. Kwa kweli. Kwa kweli tumeona useme.
Nina nguvu zote, nafanya kazi. Nikikuonyesha shamba la migomba ambalo ndo tumaini letu sana pale kwa ajili ya maisha, kujipatia kitu chochote na nini, mimi kama mtu mzima unaona liko vizuri.
Ndio.
Wakati wa kiangazi nazoa samadi yangu, ninapakia kwenye magunia, ninavusha, natafuta hela wa bodaboda wanaivusha kwa sababu inakuwa nyepesi wakati wa kiangazi.
Ndio. Ndio.
Kwa naichimbia mashimo mle shambani, kwa ukiuangalia mgomba unasema huo mgomba analima mwanaume, lakini babangu hajawahi vuka kule ng'ambo, maana hawezi kutembea.
Wanavusha.
Ni mimi peke yangu ndo ninayepambana kule ng'ambo.
Ndio. Okay.
Shamba lile la Lupaso.
Baba hawezi kuvuka la Lupaso, hawezi kuvuka. Kwa nashangaa na mimi maisha yanaenda.
Aise.
Ubarikiwe.
Kamuujiza kama kanakuja kako Bwana amekaruhusu kaje, kananikutia mbele ya safari.
Ndio. Wakati tunaendelea kupambana, sio nakaa Mungu
Naendelea kupambana.
Unausubiri.
mwambie fulani, Mungu mtume Dani atume 100,000. Mungu mwambie Salome naye, Mungu mwambie na Hosea.
Mwambie Hosea.
Unashinda kwenye maombi, unapambana.
Na Mungu akiona hivyo anaweza funge milango hata kwa watoto, kwa sababu mimi ninavyoamini ni hivi, Mungu anaweza kumfanya hata mtu awe mtoto, lakini anaangalia bidii yako wewe kwanza.
Ndio. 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 Sawa.
Unaona, anaweza kukuletea hata mtoto mwingine akakutembelea nje kabisa, mbali na watoto, akakusaidia.
Wa nje kabisa ya.
Mungu anaweza akamfanya mtoto asikupe. Unaona, kwa sababu nini?
Ndio.
Naye ana majukumu mengi, lakini ukimtegemea Mungu anaweza kukupa
Ndio. Ndio.
Mtumishi Eliudi, karibu.
mtoto akakusaidia.
Naye aje aseme lolote.
Njoo useme lolote
Naam.
Mtu wa maombi mengi.
Wewe njoo useme lolote, ndio.
Aje aseme lolote Eliudi Bwana. Ndio, tunakusikiliza. Hiyo akili ya juu sana.
Ni kweli kabisa.
Njoo tu hivi, njoo hivi, njoo hivi. Aise.
Kwa kweli, kwa kweli.
Hongera sana mama, yaani si tumependa tu sana. Hapa mtumishi Eliudi tulikuwa tunaangalia tunasema mama mwenye miaka 60 anaandika notes.
Kwa kweli.
Sababu tumeona wamama wengi wameshafikia umri huu, inakuwa changamoto sana kuandika.
Wanakuwa hawaoni macho.
Sasa hapa tunashangaa sana mama mwenye miaka 60 alafu anajaza notes toka huku mpaka huku. Ameandika lazima upambane sana na watu watamani Mungu wako na wamsemeseme sana.
Ndiyo. Sana.
Anaandika pointi hapo ni Jumapili ibada.
Ndiyo.
Kwa tuko tunashangaa sana eti labda nyie kwenu Mbozi wazee wanaandika.
Kwanza asilimia kubwa wazee kuanzia tu miaka 58 wanakuwa tayari hawaoni vizuri.
Waoni vizuri.
Kweli kabisa.
Hapo hata akikaa ibada haya basi, ambaye amepata neema macho yanaona.
Anaandika.
Anaandika.
Yaani sasa atasoma sana.
Kwa sababu sisi tunaamini mpaka mtu kinamsukuma kuandika, ujue huyu mtu kuna wazo fulani analo,
Ni kweli, ni kweli.
Amen, amen.
anataka kupiga hatua fulani.
Amina.
Sasa wazee tusemage ndio wanakuwa ndio mwisho pale, hawana mawazo mengine yoyote. Unasema wewe semea Mbozi kwenu kule.
Sema Mbozi.
Kwa kweli ni wazee tu wanakuwa hawana mtazamo fulani, hawana picha, lakini pia hata mimi mwenyewe nimeshangaa kwa sababu mama anaandika mambo mazito kabisa.
Kweli kabisa.
Anaonyesha tu kabisa ni mtu mwenye hatima fulani, mwenye picha fulani.
Amina.
Amen, amen.
Haya baba, safari njema basi.
Mwe nashukuru sana.
Tukuache baba, tunakushukuru, barikiwe.
Kwa kweli, kwanza kazi, kufanya kazi pia ni afya, ila usifanye kupitiliza.
Ndio. Ndio. Okay.
Unaona, siku moja mchungaji wangu Lucas akasema ufanye kazi ila chakula kiwepo chakula.
Sawa.
Unaona? Yaani unapofanya kazi unapata chakula, mwili wala haupati nini?
Shida.
Madhara.
Ndio.
Lakini unapofanya kazi alafu chakula hamna, pale ndipo mwili unapo. Unaona? Sasa vitu vya namna hii vinahitaji kufanya nini? Kuzingatia.
Ndio.
Haya, nimepita, nimekuja hapa. Hapa nakuta mtumishi wa Bwana anazingatia sana habari za kiroho pia na nini? Na uchumi. Mtu hapa huwezi kufanya kazi pia bila nini? Bila kufanya kazi, injili yako lazima itakuwa ni ya kusuasua, kwa sababu hutafikia malengo.
Ndio. Ndio.
Unaona? Malengo hayo we mwenyewe utie nguvu, ndipo Mungu anapokusaidia.
Ndio.